Ndugu watazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV, leo tumemtembelea mkulima wa mapapai anaitwa Mzee Mporo, yuko Chamwino, wilaya ya Chamwino, Dodoma. Tumemtembelea hivi leo mahususi kabisa ili aweze kutufundisha namna bora ya kulima mapapai na pia aweze kutuwekea hamasa hasa kwa watu ambao wako serikalini, wako kwenye makampuni binafsi, lakini wanategemea muda sio mrefu watastaafu, au kabla hata ya kustaafu basi waweze kujiandaa vizuri ili kipindi cha kustaafu kikifika wasiweze kuhangaika, wawe na amana yao iwe imetunzwa vizuri. Kwa hiyo Mzee Mporo, karibu sana uweze kuongea na watazamaji wetu na uweze kutuambia kilimo cha mapapai kinakufaidi vipi na pia uweze kutushauria watazamaji wetu.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, mimi majina yangu matatu naitwa Edward Tadayo Mporo, ni mkazi wa eneo la Chamwino, wilaya ya Chamwino, Ikulu. Ni mkulima wa papai. Mimi nilianza kulima papai na miaka 3. Naona inanifaidisha sana kwa kila mwaka lazima nijiongezee pato langu la maisha ya kila siku. Kwa hiyo papai nimeona ni mkombozi kwa wanajamii, na ninashauri watu wawe na mwamko wa kulima zao la papai, linalipa sana.
Watazamaji wetu, labda tumuulize baadhi ya maswali. Je, Mzee Mporo, hapa shambani kwako una miti mingapi ya mapapai?
Mimi hapa na miti 400, mashina 400 ya papai.
Sasa kwa hayo mashina 400, kadri tulivyotembea tumeona kuna mapapai yana umri tofauti tofauti. Labda unaweza ukatufafanulia ya ulianza kuotesha lini na lini na kwa nini ulifanya hivi.
Hapa nilianza kuotesha na miaka 3. Huu mwaka wa 3 naotesha, na kila mwaka huwa naotesha. Labda naweza kuotesha, kwa mfano mwaka juzi niliotesha papai zisizopungua 120. Mwaka jana tena nikaongezea, mwaka huu ndio nimefunga imefika 400 kutokana na pato ambalo nalipata
Na kwa hiyo kwa mpaka sasa kutoka kipindi hicho cha miaka 3 una miti 400.
400.
Na nilivyoona kwa haraka haraka katika kuvuna, kuna mingine unavuna, mingine iko kwenye hatua za ukuaji, mingine imeshabeba. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa siku unaweza ukavuna mapapai mangapi?
Kwa sasa hivi, kwa mfano sasa hivi nimekuwa na papai nyingi sana. Kwa siku navuna mapapai yasiyopungua 30 kwa siku.
Mapapai 30. Je, papai moja unauza shingapi?
Kwa papai moja tu nauza kutokana na papai, ukubwa wa papai. Naweza nikauza papai moja mpaka 2500 kutokana na ukubwa wa papai. 2500, 1500 ni mchanganyiko. Ila mtu wa jumla akija namuuzia kwa kila papai 1000. 1000. Nikiwa mimi nauza kwenye genge langu nauza 1200, 1500, inategemea na ukubwa wa papai.
Sasa ndugu watazamaji, umeona kwa mipapai anayovuna kwa sasa, kwa siku anaweza akapata mapapai 30. Na sisi kwa tuseme labda umeuza kwa jumla shilingi 1000 moja, ina maana kwa siku utapata shilingi 30.
Okay. 30.
Kwa hiyo kwa kila siku una uhakika kupata shilingi 30,000.
30 huo uhakika upo.
Huo uhakika huo. Je, kwa mwezi?
Kwa mwezi ukijumlisha kama napata 900,000.
Kwa mwezi shilingi 900,000. Kwa hiyo kama ni mfanyakazi, kwa hiyo ni mshahara wa kila mwezi shilingi 900,000.
9.
Je, hiyo 900,000 unakatwa kodi?
Sikatwi. Sana sana ni kuwalipa mhudumu tu anaye hudumia lile shamba basi.
Na labda kuuliza kitu kingine, watu tunakuwa tunajiuliza kwamba Dodoma ni kame. Je, hayo mapapai maji unayohudumia unayatolea wapi?
Maji nayatolea hapa hapa shambani, na tuna kisima tu nimechimba kwa mkono. Kisima kipo cha mkono ambaye natumia. Kama viko kwa shamba lote na visima viwili ambavyo nimeviboresha, nimevijengea vizuri kusudi mchanga usiweze tena kurudi ndani ya kisima. Nimeboresha.
Kwa hiyo ndugu watazamaji wetu, ile shida kwamba Dodoma ni kame, huyu Mzee Mporo ametudhihirishia kwamba maji chini yapo. Na uzuri wa Dodoma Ni kwamba ile sahani ya maji iko karibu sana.
Iko
Kwa hiyo ukichimba ni kama futi 20 au 30 unaweza ukapata maji ya uhakika na ukamwagilia kwa mwaka mzima.
ni 30 wameshapata maji ya mwaka mzima.
Labda nikuulize swali lingine, watu wanaweza, maana wengi wamezoea kulima mboga mboga, kuna changamoto sana ya magonjwa. Je, wewe kwenye mipapai unakutana na changamoto zipi?
Kwa kweli tangu nianze huu mwaka wangu wa tatu sijakumbana na changamoto aina yoyote. Mimi naona tu mambo yanaenda vizuri, sijakumbana na changamoto yoyote. Mimi naona zao la papai liko vizuri kwa kweli, halina changamoto. Ndio maana nimelipenda. Wewe kazi yako tu ni kumwagilia basi.
Kwa hiyo kwa hilo inatuzilishia pia kwa mtu ambao yuko ofisini leo, anaweza akawa na shamba lake liko mbali, akaweka mtu wa kuhudumia, hata hitajika kununua sijui madawa, kununua mbolea.
Yeah.
Na bahati nzuri umetuambia kwamba unatumia
Ya mboji ya ng'ombe, ya samadi tu basi.
mbolea ya samadi tu. Kwa hiyo mbolea za viwandani utumie pesa za kila siku kama mtu anayelima mboga mboga, hiyo haipo.
Situmii. Hiyo haipo.
Labda na kitu kingine nikuulizie, je, masoko wewe unapataje?
Masoko ni mengi. Napata mpaka Dodoma mjini wanakuja. Wanayatafuta kweli yani. Kwa mfano tu hapa wilayani kwetu Chamwino hapa. Yaani wateja ni wengi sana. Nafanya kukataa kabisa. Kwa sababu pale nyumbani kwanza kwenyewe pale wateja nao wengi wa kutosha wa papai.
Sawa, hilo ni jambo zuri. Labda nikuulize tu swali lingine, maana vilimo vingine kwa mfano mboga mboga au umelima mahindi huwa ni kwa msimu, kwamba utavuna muda fulani, lakini muda fulani utakuwa huna mazao. Je, kwa papai inakuwaje?
Kwa papai, ndugu mtangazaji, haina msimu. Yaani haina msimu. Wewe mwenyewe kwa mfano haina msimu, mvua ikiwa inanyesha, ikiwa kiangazi, yaani wewe ni juhudi yako tu ya kuimwagilia basi na kuwekea mbolea. Kwa mfano unaweza ukaweka kwa miezi miwili au mitatu ukaiwekea mbolea kuboresha ule, kupa chakula ile. Kwa hiyo haina msimu. Ukianza tu kuchuma ni endelevu. Kwa mfano mimi na sasa hivi na mwaka wa tatu bado naendelea kuichuma ile niliyotangulia kuipanda ile.
Panda.
Haina msimu.
Na hicho ndo kitu kizuri, kwa sababu ukilima mpapai ina maana tulivyohesabu mwanzo kwamba shilingi 30,000 kwa sasa hivi kwa mwezi 900,000. Kwa hiyo ina maana una uhakika kupata 900,000 kila mwezi kwa mwaka mzima.
Kila mwezi uhakika upo. Wewe mwenyewe ndugu mtangazaji umeshuhudia mipapai ilivyo, umeiona ilivyozaa, na papai moja umeona haipungui papai 30 kwa mti huu mmoja. Yaani makadirio hapo ya nini? Ya chini.
Na ni kweli tulivyozunguka tumeona mapapai mengine yakiwa yanazaa, mengine ndo yanatoa maua, mengine yanaendelea.
Maua.
Kwa hiyo ina maana mpapai unaendelea kukupa pato la kila siku.
Siku kila kukicha huko ofisini tu.
Kwa hiyo ni kama mshahara huko ofisini, kila mwezi tarehe 25 unaingiza kadi benki, unakuta hela yako wamekuwekea pale.
Sawa sawa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni kitu kizuri kwa Watanzania, kwa watu walioko maofisini, basi unaweza ukajiandaa vizuri ukiingia kwenye kilimo cha papai.
Ndio. Sawa sawa.
Labda swali tu la mwisho nikuulize, unawashauri vipi watu ambao wako maofisini sasa?
Ndio mtangazaji. Mimi nawashauri wajiingize kwenye kilimo cha papai, hakina pressure. Yaani kama mlivyoona nyinyi ndugu mtangazaji, wewe umeona wewe mwenyewe na mapapai umeyaona yalivyoiva, yalivyoanza kutoa maua mengine, kwa sababu papai linaenda na kutoa maua, yani halina msimu. Na washauri wasikimbilie kwenye magari, wasikimbilie kwenye vile vitu vya moto ambavyo vina pressure. Kwa kweli vile vinakupunguzia umri wa kuishi. Kwa hiyo papai kwanza mojawapo ni tunda zuri ambalo huwezi kushikwa na njaa yoyote. Yani na washauri wajiingize kwenye kilimo cha papai. Maisha yao yatakuwa mazuri zaidi. Yani hiyo ni pension tu, unakwenda tu kila siku, wewe angalia kila siku unapata 900,000. Sasa kuna shughuli gani ambayo ni ile tu ya wewe umekaa ukitoa, kwa mfano umetoa labda yule wa kuangalia lile shamba nini, maximum tufanye umepata laki ngapi? 700,000. Palizi nini na nini umepata 700,000, 600,000 kwa kila mwezi. Umekosa nini kwa Mungu?
Na ni vizuri. Kwa hiyo kwa watu ambao wako maofisini tumepata huo ushauri. Labda nikuulize jambo jingine, je, mtu akiamua aje kwako ajifunze, umuelekeze, hapo unafanyaje? Unawakaribisha au unakuwaje hiyo?
Yaani hilo ndio jambo la kushukuru. Hata mimi kwanza watu huwa wanawakaribisha na nawakaribisha, nasema jamani, karibuni mje muone, na watu wengi huwa wanakuja kuona. Nimeshauri watu wengi wamefanya huo mradi wa kuzalisha papai.
Kwa hiyo nawakaribisha kwa moyo mmoja, nasema karibuni sana, kwa sababu mimi hapa mpaka nalemewa na wateja wengi sana yani wa papai.
Kwa hiyo ndugu watazamaji, tumepata fursa kwa Mzee Mporo. Ukiamua kujifunza au kuja kushuhudia na wewe mwenyewe, basi unakaribishwa kwa muda wote. Na pia ambao wazee wa mko maofisini, vijana ambao mnachipukia sasa hivi, kwa hiyo mkiamua kuandaa labda tua kuja kutembelea shamba hili, basi wote tunakaribishwa kwa mikono miwili kuja kujifunza kwa huyu mkulima ambaye ametuwekea mfano mzuri kwa watu wa Dodoma.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawatakia siku njema, karibuni sana na tuendelee kujifunza.
Asante sana ndugu mtangazaji kwa kunitembelea. Nasema karibu na siku nyingine tena, na nawakaribisha wote ambao wanaona vema kuja kujifunza, tubadilishane mawazo. Ninawakaribisha. Inawezekana mimi nimekosea sehemu fulani, tuweze kubadilishana mawazo. Kwa hiyo nakushukuru sana ndugu mtangazaji kwa kunitembelea siku ya leo. Asanteni sana.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.